Na tukielekea mahakamani, idara ya mahakama inalenga kutumia vituo vya huduma kuwahudumia wananchi. Idara hiyo itashirikiana na Wizara ya ICT kuwawezesha Wakenya kuwasilisha kesi mahakamani kwa njia ya kidijitali bila kulazimika kufika hadi mahakamani.
Hatua hiyo ni hatua ambayo Jaji Mkuu Martha Koome anasema itasaidia mno kuharakisha utekelezaji wa haki.
Idara ya mahakama sasa itakuwa na kitengo chake katika vituo vya Huduma Center kwenye juhudi za pamoja na Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano za kuwezesha Wakenya kutumia mfumo wa dijitali kwa kuwasilisha kesi.
The Ministry of ICT has offered to help us establish a desk at Huduma Center as the judiciary for citizens to do their filing at Huduma Centers.
Jaji Mkuu Martha Koome amesema mfumo huo utaanza kutekelezwa katika kaunti za Mombasa na Kisumu.
I'm happy to report that we have successfully embraced e-filing within Nairobi and its environs. We are moving to Mombasa and Kisumu very soon.
Wadau kwenye mfumo huo wameahidi kusaidia kuboresha muundo msingi wa idara ya mahakama katika juhudi za kuhakikisha mageuzi ya kijamii kupitia upatikanaji wa haki.
Let us not become complacent. Let us not become like the spoiled son or daughter who gets provided for by parents or by those who will support them, and they lose sight of the big picture, which is to render justice to our people.
We are committed to fighting corruption here in Kenya, and we take note that it can be a threat to our very existence and the national security of our country.
Idara ya mahakama pia imepokea vipakatalishi 444 na mitambo 166 ya kuchapisha kutoka kwa afisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia visa vya uhalifu na pia Muungano wa Ulaya ili kuimarisha juhudi za ulinzi wa mashahidi, vikao vya mahakama kwa njia ya video na mikakati ya kupunguza mrundiko katika magereza hapa nchini.
PLEAD supports the progress towards Goal 16 of the 2030 Agenda for Sustainable Development by contributing to building effective, accountable and inclusive justice institutions.
Wadau hao pia waliweza kusherehekea siku ya Nelson Mandela ambayo pia itaweza kusherekewa kirasmi tarehe 18 mwezi Julai. Nikiripotia Darubini Wikendi, jina langu ni Sarafina Robi.